Watu wachache wamekuwa wakijinufaisha na ile nchi kama nchi ya baba yao. Ee Mwenyezi Mungu, kesho naomba ikawe siku ambayo unaenda ukatukabidhi nchi yetu sisi wa Tanzania. Ile nchi sio ya Samia, ile nchi sio ya Mwigulu Nchemba, ile nchi sio ya huyo waziri mkuu, hata jina lake silijui na sitaki kulijua. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba wadhibiti hao madhalimu ya Rabbil Alamin Karim. Ee Mwenyezi Mungu, pambana na sisi na uwe katika upande wetu ya Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jamani, hapo mimi nimemaliza.
Amin. Amin. Jamani, dua nzuri sana. Dua nzuri sana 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 sana. Jamani, dua nzuri, tujipongeze.
Kesho ndio ile siku ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu kabisa yani. Na mimi nataka nimkumbushe tu Samia. Yani Samia kama hajawahi kuona trailer ataona trailer kesho. Yani kesho lazima tuende kama mazombi. Na mimi kwanza nashukuru kitu kimoja, wote mmekuja na agreement moja ya kesho tunaanzia UN, mambo mengine yatafuatia hapa. Wao walikuwa wanatushangaa tukibishana Ikulu hivi na hivi, wanaona kama sisi tunatoka kwenye mfumo, lakini sasa tumekuja sehemu moja na tumekubaliana kesho ni UN, kesho tunaelekea UN. Samia hajawahi kuona mazombi. Kesho ataona mazombi barabarani. Yaani Sam, ushawahi kuona ile movie ya mazombi?
Naijua.
Sasa umeona kama mazombi yakitoka ndani wanavyokuwa wengi. Yaani kesho tunakwenda kama mazombi. Yaani ni hivyo yani. Kama jamani, yanaibuka sasa, kesho ndo yanaibuka kila kona.
Yanaendaga yanaibuka tu.
Hebu naomba mnishushe chini hapa niendelee kula madini.
Safi kabisa jamani, hawa watu wa hivi tuwapongeze, wanakuja kupambania nchi yao. Hivi vitu vya tuwe makini sana na hawa watu wanaokuja kusema kwamba watu walioko nje wanachochea sijui, watu walioko nje wanaongea kwa uhuru. Kwa nini hawaweki sawa? Watu walioko nje wanaongea kwa uhuru, kwa hiyo wale wa nyumbani wanapata sapoti na kujua kwamba kumbe sisi tumefungwa minyororo, mbona hawa wanaongea? Kwa kesho tutoke wengi sana, wengi sana, tusisikilize maneno ya watu, tuwasikilize watu wanaohamasisha kama huyu aliyetoka hapa. Asante sana Bwana Kwema. Okay, tunaendelea. Mashujaa, kama una watu huko niambie, maana mimi namalizia mtu mwingine.
Ya, ninao.
Basi karibu, karibu, karibu.
Wapo. Marcus, twende zetu bro.
Okay, mimi naomba nitumie dakika zangu kama mbili kuomba kwanza. Nafikiri inasikika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako na uweza wako. Kwanza ninaomba rehema kwa kila mmoja wetu. Ninaomba rehema, ninaachilia damu ya Yesu kwa kila kijana, kwa kila mzee, kwa kila mama, kwa kila mtoto. Naachilia damu ya Yesu usiku huu na asubuhi wa kila mtu ambaye atakayeamka na kwenda kupigania taifa hili. Naachilia rehema na neema yako e Bwana. Tunaomba msamaha kwa kila eneo ambalo tumekukosa katika jina la Yesu Kristo. E Yesu, ninaachilia neema na ukuu wako, naachilia umoja kati yetu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia umoja. Ni neno lako limesema ukaomba umoja, ukawaombea wanafunzi wako umoja kama nyinyi ulivyokuwa na umoja. Nami naachilia huo umoja ndani yetu, umoja kwa kila mmoja wetu, kwa kila kijana, mzee, mama atakayesimama kesho kupigania ukombozi wa taifa hili. Huu ni wakati wako Bwana, ni season yako. Unataka sisi tusimame kupigania ardhi ya nchi hii, kupigania anga la nchi hii, kupigania ofisi zilizojengwa kwa fedha za jasho letu katika jina la Yesu. Nami ninakwenda kinyume na kila hila za adui, nakwenda kinyume na kila hila za viongozi wa korofi, viongozi ambao wamepanga kumwaga damu katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema njia zao zijae utelezi, nami ninatamka njia zao zikajae utelezi, macho yao yakapigwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Wasituone tunapokwenda kukomboa nchi hii, wasitukie tu kwamba nchi imekomboka katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa e Bwana, maana wameshupaza shingo kwa muda mrefu, wameshauriwa kwa muda mrefu, wameongeleshwa kwa muda mrefu, na wewe umesema kwenye neno lako wakishupaza shingo nazo zitavunjika. Nami naachilia kuvunjika kwa hizo shingo katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Shingo ya Samia ikavunjike na viongozi wengine wote waliojiita viongozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Na magangs ambao wanawatumia kupiga watu, kufyatua risasi, kupiga watu mabomu ya machozi, Baba, naachilia upofu katika jina la Yesu. Ninabadilisha mindset zao, kukawa na roho ya upendo ndani yao, kukawa na roho ya kujali ndani yao, wakaone hawa wanaoandamana ni kizazi Chao, ni watoto wao, ni baba zao, ni mama zao, katika jina la Yesu Kristo. Wakawe na moyo wa upendo, wakawe na sympathy, wakawe na impact katika jina la Yesu. Mamlaka yako ikawe juu yetu Baba, kukawe na presence yako, kukawe na utiisho usiosemekana, utiisho usiosemekana, utiisho ambao utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo, utatiisha kila jambo katika jina la Yesu.
Glory, glory.
Zile marching wanapokuwa wanatembea, watu wanapokuwa wanatembea, wanaandamana, ikawe ni vishindo kama vishindo vya wakoma, kukawe na uhofu, kukawe na woga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata sauti zetu siku huu zikawaogopeshe, zikawaogopeshe, wakarudi nyuma, wakateseke, wakaanguke, wakaanguke kulia maelfu, wakaanguke kushoto maelfu, wakaanguke mbele maelfu, wakaanguke nyuma maelfu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na ukuu wako Bwana ikawe pamoja nasi, ikawe pamoja na Watanzania, ikawe pamoja na vijana, ikawe pamoja na watoto, ikawe pamoja na wamama, ikawe pamoja na wababa, ikawe pamoja na wazee, tunapokwenda kuikomboa nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen. Mimi na machache tu ya kusema na kutia moyo.
Karibu, karibu.
Nchi hii ni ya kwetu, ardhi hii Mungu alitupa, tulizaliwa kwenye nchi hii, hatukuchagua. Vitovu vyetu vimezikwa kwenye nchi hii. Mama zetu wengine tu walizalia nyumbani, wengine walizalia mahospitalini, wengine walizalia kwenye magari. Tulizaliwa kwenye nchi hii. Nchi hii Mungu alitupa, akaweka mali ndani ya ardhi ya nchi hii, na mali hizi zilikuwa ziwatajirishe sisi tuliozaliwa kwenye nchi hii. Hakuchagua kabila fulani, hakuchagua kikundi fulani kitajirike. Mungu alitaka kila gold, kila almasi, kila gesi, kila mafuta yaliyoko kwenye nchi hii itajirishe kila Mtanzania. Kila Mtanzania aneemeke, aseme ninamshukuru Mungu nimezaliwa kwenye nchi hii. Haiwezekani tuendelee kuruhusu majambazi wachache watutawale, wale mali ambazo Mungu ametupatia, wale vitu ambavyo Mungu ametupatia, kikundi cha watu wachache watutawale, na hawatutawali kwa kutuconvince, wanatutawala kwa mitutu ya bunduki. Hatuwezi kukubali. This is our season. This is the season Mungu amesema tunapaswa nchi hii kukomboka, na tunakwenda kukomboa. Majuzi hapa Mungu alionyesha maono, niliona polisi wameshika vifimbo, lakini mkono wao kushoto wameziba zile bunduki zao sehemu ya kutokea risasi. Nikaamini kabisa na declare polisi wote watakuwa na moyo wa sympathy, watakuwa na impact, hakuna risasi itatoka, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Glory.
Mungu awabariki sana, na kesho ni siku yetu ya ushindi. Amen.
Glory, glory. Thank you so much, Marcus. God bless you. Powerful. Thank you so much. Okay, kuna mwingine hapa anataka kuongea. Kabili anakuja muda sio mrefu. Agnes, unataka kupanda?
Kuchangia kidogo.
Agnes, unataka kupanda? Subiri kidogo. Agnes, my sister, unataka kupanda kuongea? Okay, kama akiwa anaendelea kupanda, naomba nimkaribishe mtu mmoja hapa nani, hapa kwenye. Okay. Mambo vipi sister?
Safi, hongera na majukumu, pole na kazi.
Shukrani sana ndugu yangu. Huyu ni jamani, huyu ni sister yake na Polepole ndugu yetu ambaye wamemshikilia na mpaka leo tunaomba nani, tunamuomba Mungu na kupaza sauti ili aweze kumwachia. Huyu ni dada yake na Polepole. Yeah, karibu karibu, karibu sister.
Asante, asante sana. Na wasalimu Watanzania wote, hongereni kwa kupambana, kwa kupambania nchi yetu, maana nchi yetu ni nchi tajiri kama Magufuli alivyokuwa anasema, na ni kiongozi wa kwanza barani Afrika ambaye alikuwa anaitambulisha Tanzania kwa utajiri wake. Ninaamini wakati umefika wa kuitetea Tanzania kama wazalendo, wazawa, watoto wa Tanzania, kwa sababu miaka 60 Mungu amesikia kilio chetu. Ninaamini siku ya kesho tunakwenda kuikomboa Tanzania kwa jina la Mungu wetu aishie mbinguni na duniani. Kwa kusema hayo, Natoa mfano mdogo tu. Nchi ya Norway miaka 100 iliyopita ilikuwa ni sehemu ya Denmark. Baada ya kugawana nchi ya Norway na Denmark, Norway ilipata kipande kidogo baharini